Hello.
Vipi?
Poa poa.
Ian wa Kitale.
Ian wa Kitale.
Karibu katika Penzi Mita ndugu yangu. Kwa Kitale mtaa gani?
Niko Kitale mtaa Kiminini.
Kiminini pale eh? Mpenzi wako umesema anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaita Malini lakini siku hizi simuelewi.
Yuko wapi Malini?
Malini ako Chwele.
Ako Chwele pale. Mlikutania wapi na Malini?
Malini tulikutana ilikuwa 2023.
Aha.
Mhm.
Nilitoka Kitale nikienda huko saidi ya Chwele, nyanyangu alikuwa amekufa.
Okay.
Ndio.
Sasa tulikuwa tumeenda kwa matanga. Saa wakati tulikuwa kwa matanga iko tu karibu na barabara.
Mm.
Sasa shughuli ya matanga nilikuwa nimesimama pale kwa barabara, hapo ndo niliona Malini alikuwa anapita
Mm. Mm.
na nilikuwa na ndugu yangu. Mimi nikasema huyu msichana walaya amenipendeza, lazima nimsimamishe nimuongeleshe.
Ndio.
Mhm.
Akafika, nikamsimamisha, nikamsalimia, akasalimika.
Mm.
Nikamuongelesha, nikasema kusema ukweli kuna vile nimekuona na kuna vile umenibamba. Akasema tu aje, na ndio tumepatana mara ya kwanza.
Ndio.
Mhm.
Nikasema hata kama ndio tumepatana mara ya kwanza, ili nikwambie tu ukweli, kuna vile umenibamba,
Mm.
Ndio.
ndio ukweli.
Mm.
Akasema ni sawa, but kwa saa hii nikakupatia jibu ama juu nimetumwa, tutaongea siku ingine.
Mm. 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 Mhm.
Mimi nikasema tu ni sawa, but nikamuuliza sasa siku ingine siku gani?
Mm.
Akasema acha nikae nitafikiria nitakupatia jibu.
Yes. Yes. Okay. Alafu siku nyingine ikafika.
Kwa hivyo ukapatia nini?
Sasa siku ikapita tatu tuonane. Sasa siku ya nne
Eh.
ndo nilikuwa napita sasa kwa road, nikapita hapo karibu saidi ya kwao, ndo nikampata, alikuwa pia amesimama kwa geti yao.
Aha.
Mhm.
Nikamuita akakuja penye tuko, tukaanza kuongea. Nikasema saa mi lengo langu liko tu pale pale, kuna vile umenibamba, kuna vile nakuhitaji.
Mm.
Ebu ngoja kidogo. Siku ya kwanza mlipokutana, kwani haukuchukua namba ya simu?
Hakuwa na simu.
Oh, hakuwa na simu. Manake nilikuwa naangalia mbona mpaka siku ya nne ndo mkutane tena ana kwa ana.
Nakuwa na simu.
So ilikuwa mpaka mkutane ana kwa ana.
Sasa unajua kwenye matanga sisi ilikuwa ya show, ni karibu tu na kwao, si umbali.
Haya, nipeleke siku ya nne mkakutana pale kwa geti moja kwa moja mkaonana. Alafu kamwambia ajenda yako ni ile ile moja.
Nikamwambia, alafu bahati nzuri akaitikia wito wangu.
Kwa hivyo ukafaulu, mkaanza mapenzi straight away ama?
Tukaanza mapenzi. Sasa mapenzi ikaanza hapo na hapo.
Okay, mapenzi kaanza hapo na hapo. Sasa mmekutana, mmeongea, mapenzi yameanza. Kuna mkutano mwingine mlikutana tena?
Kando na matangani na pale kwa geti.
Kuna mikutano tumekutana tu mara mingi, mara mingi tu tulikutana na yeye.
Wapi?
Sasa mara yenye kuja tena kukutana, tulikutania nyumbani, alikuja akaniona nyumbani.
Alikuja nyumbani kwenu?
Alikuja nyumbani kwetu.
Okay.
Aha.
Sasa alikuja.
Hauna simu? Yeye hana simu, uko na simu, mliconnect namna gani?
Sasa unajua hapo alitumia simu, aliomba sister yake simu hapo, alitumia namba ya simu ya sister yake.
Okay.
Okay.
Sasa nikamweleza, akakuja mpaka nyumbani.
Mm.
Akafika, nikamkaribisha.
Mm.
Nikamkaribisha hapo, nilikuwa nimejiandaa, nilikuwa nimepika pale chai na mkate.
Mhm.
Akakula.
Mm.
Mkate ilikuwa ngoja, mkate ulipaka chochote jamani ama ilikuwa ni mkate mkavu?
Hapana, nilipaka Blue Band.
Oh, ulipaka siagi eh?
Mm. Paka siagi. Okay, akakula mkate.
Oh, sawa.
Sasa vile tulimaliza tukakaa tukaongea ongea yako,
Mm.
tukajuana.
Mm.
Ah, kwani mlikuwa mjajuana huo muda wote?
Mm.
Ehe.
Yaani tukajuana vizuri.
Okay, ehe, mkajuana vizuri alafu?
After kumaliza tukakaa na yeye, ikafika masaa 6 hapo.
Mm.
Nikaandaa lunch tukakula na yeye.
Mm.
Akasema, akamaliza, tukakaa kidogo, akasema anataka kuondoka. Nikasema vipi tena unaondoka aje tu haraka?
Mm.
Akasema unajua nimetoka nyumbani na nyumbani hawajajua kama hata nimekuja huku. Nikasema haina shida,
Mm.
Lakini kuna vile nataka tukakaeko kidogo kiasi.
Vile nini? So mkakaka yako
Mkae kidogo aje, na mlikaa kutoka asubuhi mpaka saa 6, mmekula breakfast, mmekula lunch, tena mnataka kukaa kidogo.
Yaani namaanisha vile tulimasaa hivyo tukakaa hivyo, nikaingia bedroom nikamuita akakuja.
Ngoja wewe, acha hizo. Unataka kutuharibia show. Wewe tulia wewe. Ian. Sasa mbona mlitoka sitting room, kwani hamkutaka kukaa kwa
Kwani mazungumzo gani tena alikuwa anaendelea hivyo?
Yaani
Hebu kwanza ngoja nikuulize, bedroom inamaanisha mko kwenu nyumbani?
kwa lakini sasa sio ati kwa nyumba ya baba na mama, hapana, nyumba yangu iko kando.
Na nyumba yako ya kando uko na paka bedroom?
Ni keja tu iko na rumu mbili.
Yaani karum pale unaweza kuketi.
Oh. Haya, sawa, ukamwita akakuja.
Okay. Okay, ukamwita akakuja.
Akakuja sasa, nikasema kuna mchezo fulani nataka tucheze, akasema ni sawa, but chukua muda juu nitachelewa nyumbani.
Mchezo gani huo?
Ah, akakwambia ucheze haraka haraka.
Mchezo gani huo? Kibe bado.
Akasema usicheze 90 minutes, ucheze tu only first half peke yake.
Ndiyo hivyo hivyo sasa.
Kwa hivyo ukamexplainia vile mchezo unavyochezwa. Alielewa?
Alielewa.
Mkacheza.
Nilicheza.
Na ulicheza haraka haraka vile alivyokuambia.
Hapana, kama Mluya si kucheza kiharaka, nilicheza tu kama kisisi yani.
So ulicheza 90 minutes zote.
Kabisa.
Alafu ukaongezea paka extra time. Na game ikaenda paka penalties.
Hiyo nilimsamea, sikuongeza.
Oh.
Apparatus
Nil by mouth.
nil by mouth, eh?
Lazima, lazima, lazima.
This is Luhyaland.
This is Luhyaland, apparatus nil by mouth.
Yeah, this is name me by mouth.
Shikilia simu yako tumtafute, eh?
Sawa sawa.
Hoping pia takwimu zimewafikia upande huu, eh? Mnaziangalia angalia tu. It's serious by the way.
It is serious, eh?
Nail by mouth. Hoping pia unaangalia takwimu vile zinavyosema. Mwaka unasema inapanda.
Inapanda sana.
So alilala ama alienda home?
Alienda.
Alienda home, eh?
Alienda home. Mbona tena nataka kuniletea hii no mambo.
Hata alimcheki kuja kuna game nataka tucheze.
Niletee tena. Mbona huyu anakata, mbona anakata simu? Ama ni mimi ndo nafanya mambo yangu.
Mwipige.
Acha nimtafute tena huyo. Nimtafute huyu mwanadada anaitwa Malini.
Nito Malini. Jamaa wako kwa matanga pale lakini yuko kwa barabara. Huzuni ikaisha, mapenzi yakaingia.
Kabisa.
Malini ndio huyo.
Malini ndo huyo.
Maisha Malini tujue Christmas amepanga nil by mouth.
Nail by mouth. Chai na mkate tu.
Kwa hivyo ni sauti ya kinil by mouth.
Na siagi.
Siagi.
Chai, mkate, siagi.
Mkate, siagi, lunch.
Nail by mouth.
Lunch nadhani ilikuwa ni kaugali hivi na mboga.
To Malini. Mpenzi wake anaitwa Ian. Malini basi naomba ashike simu. Malini!
Huyo.
Ya,
Malini kwa rada.
Vipi?
niko poa.
Habari za leo mam?
Salama.
Uko wapi jamani?
Niko Chwele.
Habari za Chwele?
Salama.
Unajua katika Radio 47 tunakuwa na kitu kinaitwa Funga Mwaka
Eh.
ambao tunapeana 2000 shillings.
Naam.
Amesikia.
Unajua hivyo?
Ndio najua.
Wewe unasikiliza Radio 47
Inaonekana alikuwa
Ndio.
na unaipenda?
Naipenda.
Oh, na unajua mtu yoyote mwingine ambaye pia anasikiliza Radio 47 na anaipenda?
Unasema?
Unajua mtu mwingine ambaye anasikiliza Radio 47 na anaipenda?
Ndio.
Mimi nataka nipatie thibitisho Malini.
Ya.
Nataka unipatie thibitisho. Kwa hivyo leo asubuhi umesikiza.
Leo sijasikiza.
Leo umesikiza kuanzia asubuhi, kuanzia tuanze show Mwashumbe na Mwakideu.
Bado.
Leo bado.
Haujaisikiza, eh?
Mm.
Bas. Mimi naona Malini.
Bas, lakini hata kama hujasikiliza lakini unaipenda, nataka tukupatie 2000 wewe, alafu kama kuna mtu mmoja umchague ambaye unajua kwamba huyu pia anapenda Radio 47 tumpatie pia 2000.
Ndio. Aha. Sawa.
Wewe unamchagua nani?
Namchukua Shalin.
Shalin.
Anamchukua Shalin. Shalin nani wako?
Eti
Shalin nani wako?
ni rafiki yangu.
Oh, Shalin rafiki yake.
Na uko sure anapenda Radio 47?
Naam.
Oh, rafiki yako.
Pole mimi naona.
Na mbona usichague hata boyfriend wako jamani?
Ndio. Hapana, ni Shalin beshte yangu.
Ndio tunauliza aje?
Mbona usichague boyfriend?
Huyo sina.
Oh, hauna boyfriend? Na vile una
Eh.
Ah.
kasauti kazuri.
Hapana, huyo sina.
Oh, Malini, wewe ni muongo bana. Malini, unataka kuniambia mtoto mrembo hivi, yani sauti nzuri vile unavyoongea, hauna boyfriend?
Ndio sina.
Ushai kuwa naye?
Hapana.
Hujai kuwa na boyfriend tangu uzaliwe?
Eh, ndio natafuta.
Maisha yako tangu uzaliwe hujai kuwa na boyfriend?
Ndio. Naam.
So umesema 2000 yako na 2000 nyingine iende kwa Shalin.
Naam.
Na umesema hauna boyfriend na haujawahi kuwa na boyfriend.
Ndio.
Tukupatie boyfriend?
Hapana.
Hautaki tukupatie?
Eh.
Ah, kuna jamaa hapa anakutamani, amesikia sauti yako tayari akanipigia simu kando.
Na sio umesema unatafuta.
Hapana, mwambie mi bado.
Ah, kuna jamaa lakini anaitwa Ian, anatoka Kitale.
Aha.
Unamjua?
Unamjua?
Eti
Halo? Eh?
unasemaje?
Unamjua Ian kutoka Kitale? Kuna jamaa anaitwa Ian kutoka Kitale. Unamjua?
Yeah. Eh.
Unamjua kama nani? Hello?
Wewe namjua kabisa yangu.
Ngoja nikuulize aje.
Kama best yako.
Nikuulize aje?
Aha.
Ushai kumtembelea Ian?
Eh.
Ushai kwenda kwao?
Mm.
Eh?
Yeah.
Ushai kumtembelea kwao eh?
Naam.
Ukakunywa chai
Ndio.
na mkate
Eh.
na siagi.
Eh.
Mkacheza game?
Alikuita katika chumba cha ndani.
Hapana.
Oh, hakuna game yote mlicheza hapo.
Eh.
Hakuna game Ian alikufundisha?
Hakuna.
Nakuuliza aje, Malini? Hello?
Hii tulikuwa
Ati nyinyi mlikuwa nini?
So
tunaenda tukistudy.
mlikuwa mkistudy, mkisoma.
Eh. Eh.
Kwa hivyo sio boyfriend wako.
Eh, ni beshte yangu.
Ni best tu.
Eh.
So kubla haza klamana yeye haijafanyika.
Eh.
Eh?
Naam.
Haijafanyika.
Ndio.
Uko sure?
Ah?
Kwa hivyo haumpendi.
Sisi simpendi, nampenda ka rafiki yangu.
Lakini haumtaki.
Hello?
Halo?
Hello. Hello.
Basi
Haumtaki.
Hapana, kuna venye wananitaka basi namwambianga asubiri kiasi.
wasubiri kiasi eh?
Oh, asiwe na haraka.
Yeye yuko na haraka.
Nilimwambia asikuwe na haraka.
Mimi nauliza aje? Kando na kuwa best yako bila kutudanganya, kuna chochote kishaitokea wewe na Ian?
Hapana.
Ile siku ulipokuwa kule kwao alikuita chumbani?
Aliniita.
Mambo yalifanyika, mambo yalifanyika.
Ukaenda
Hapana.
Are you sure?
Yeah.
100%.
Yes.
Oh! Haya, asante sana, tutakupigia simu sasa hivi my dear, eh?
Poa.
Ah.
Na aliitwa akaenda.
Ah.
Kwani ni game gani alikuwa anacheza?
Mimi namwamini Ian zaidi.
Pia mimi namwamini Ian zaidi. Pia mimi huyo Malini pia simwamini bana. Aliitwa ulienda Alafu hapana bwana.
Ai, alafu ai, we msikilizaji unamwamini nani jamani?